Wafuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nifate nini kingine zaidi ya wewe cheupe?
Tuheshimiane we bwana, mie sio cheupe.
Wewe cheupe. Kwanza tusiongelee hapa. Fyatuka twende kilingeni, tuna shughuli na wewe Ashura.
Kunyangisi niwache.
Eti kunya ngisi ni wache. Unadhani mimi nondo? Tukutane kilingeni na smakiuti wewe. Kwani haujui kwamba mimi naitaka hii kasiri bwabwa we? Eti mie ndiye Asumani Kwicho, katili la makatili, mtu ukwaju, una ukatili gani mchumba wewe? Na skiuti tu. Bebi huyo. Sasa nimekuleta kilingeni, ngoja nije nikufilimbe ulembe mi.
Kunyangishi. Sasa huku wapi nimeletwa? Mbona kama ndo kanitelekeza kabisa ule mjomba. We Asumani Kwicho, mtu wa ndogo. Acha huku kanileta wapi? Mbona kama ndo kanipoteza kabisa. The place is so scared. Kwanza picha linaanza. Nimetoka kwa Asumani Kwicho mchana, halafu huku usiku. Huku ni wapi? Hey guys, anyone around here? Ah, kunyangishi. Look the environment. Mazingira ya kuliwa kiboga kabisa ya Shemtoi. Asumani Kwicho, mtu wa ndogo wewe. Ni shepe au? Hasa sielewi. Nielekee mbele au nyuma? Kushoto au kulia? Hata sielewi Shemtoi. Ah, sikiliza mashoki hayo. Hapa nitulize bomba Shemtoi.
Askari, mimi kama chifu Hamdala Kiuno, jemedali wa hii kasri, na kuruhusu nenda mkammalize yule bibi. Chifu, vipi kuhusiana na taarifa za Shemtoi? Umezipata kutoka kwake? Maana sisi tulimpiga kiasi cha kumtoa kizazi, lakini hakuthubutu kusema chochote zaidi ya kusema tu hapana, hajui chochote. Hata mimi sijafanikiwa kupata jibu sahihi kutoka kwake. Ndio maana nimekuruhusu askari, nendeni mkammalize tu, sitaki kuiona ile takataka. Sasa mkulu, ni wapi utazipata taarifa za Shemtoi? Maana itakuwa ni ngumu sasa kumpata. Sasa
We Mashavu, usijifanye mjuaji. Fata amri ya chifu. Nenda kafanye ulichoagizwa.
nenda askari wangu, hayo maamuzi niliyoyafanya ni sahihi kabisa, maana yule bibi ana mpango wa kunivuta vinini mke wangu vitunza mbegu, anataka kunivuta vitunza mbegu.
Atakuvuta vitunza mbegu yule.
Sasa kabla hajafikia huko ni muwahi, nenda kamalize. Sawa chifu, nitafanya hivyo.
Mume wangu Hamdala Kiuno. Halafu huyu askari wako anajifanya mjuaji sana. Mimi nikwambie tu, mpe onyo, mkanye kabisa. Askari kazi yake ni kufuata maagizo, sio kutoa ushauri.
Usijali mke wangu Karaba, alikuwa anajaribu kutoa mawazo kidogo, lakini kamwe hawezi kupinga amri yangu.
Acha ubishi we bwabwa.
Mimi sio bwabwa sasa.
We ni bwabwa tu Hamdala Kiuno. Unawachekea sana hawa askari. Chifu unatakiwa uwe mkali, sio kulegeza domo.
Usinitusi sasa Karaba.
Askari wanatakiwa wafuate amri wewe.
Karaba, malikia wa kasri Hamdala Kiuno. Siku hizi mbona umebadilika sana we mwanamke? Yaani unabwabwaja, linalokutoka mdomoni linakutoka tu, haujali kwamba mimi ni chifu, mume wako, unanitukana tu bila sababu yoyote. Nimekwambia haya mambo mimi nitayaendesha kama kawaida. Siku zote nilikuwa naongea vizuri na askari wangu. Kwa nini unataka mimi nionyeshe hali ya ukatili? Hebu niache Karaba.
Dula we pila.
Inatosha Karaba, ishia hapo hapo. Maana naona sasa hivi hauongelei mdomoni wewe.
Naongelea wapi sasa?
Unaongelea kwenye kishundu, unaongea ushuzi mtupu.
Huyu ndiye Athumani Kwicho? Ndio huyo.
Ndio huyo.
Sijawahi kumuona kwa taswira ya ukaribu. Kumbe mkaka handsome boy kabisa, ana sura ya kwenda, sura ya maana kabisa, mrembo, cute. Sasa kwa nini unataka kubishana na wachawi weusi? Achia ile kasri kabla hatujakumaliza. Anajifanya bubu haongei. Kwanza we hapo mtoto wangu Nondo ulimfanya nini? Huyu hapa mbona haongei hatujibu? We mtoto wangu Nondo ulimfanya nini? Halitaki kujibu. Anajifanya gwegwedu, hataki kuongea. Bikachala, kama vipi msogelee hapo karibu, halafu umvute vinyanyamshenzi. Ngoja nimuonyeshe mimi.
Bikachala, subiri kwanza, tumsubiri mkulu aje.
Wewe, sisi tuna hasira na huyu mtu ujue.
Ndiyo najua mna hasira ila hamnizidi mimi. Mimi nikimuona huyu bwana nasikia Kichwa changu kinafanya bodio, bodio, bodio. Anajua alichonifanya huyo bwabwa.
Mimi nataka nimchakaze huyu. Mkulu akija hapa akute mtu katepweta. Chonde chonde weye bibi, usinisogelee. Chuki nchukie lakini usiniguse. Wewe usinipangie. Na kusogelea na dole lazima ulilambe. Upo kwenye himaya ya wachawi. Weye bibi, tuliza kibakuli hicho. Usinchokonole. Na kuchokonola Hadija we. Mie wala sitaki kukuzalilisha. Bado na ratiba zangu nyingine. Lakini unachokitaka Bikachala mie nitakupatia. Hasa unanitisha. We switi hati tu kwangu, switi mtamu. We baby tu, huna lolote la kunifanya. Hebu pokea hiyo kwanza. Bikachala wacha, usifanye hivyo. Nafanya mlimbwende tu wewe baby face. Halafu naomba usinipangie. Nikuongeze.
Muongeze.
Muongeze huyo.
Nimuongeze eh? Kamata hiyo. Kanga rubeta na omali. Bikachala nilikwambia mie, usiyatufinyule masheta yangu, umeyatufinyula. Sasa yameamka. Kamata hiyo. Mama yangu, Bikachala kwepa.
Kabla hilo halijapoa, kamata kidweko hicho.
Hata tena mimi toba.
Toba.
Umekuja bila gadi.
Mame, kwani nyie mnaona nini kichwani?
Moto huo unawaka.
Bikachala, moto unawaka kichwani.
Moto unawaka kichwani. Ho, huyu anataka nitoe kizazi.
Kizazi huna tena hapo.
Bado unawaka tu.
Umezima.
Umezima Bikachala, hamna.
Umezima. Mnaona nini?
Kidonge.
Kidonge hicho.
Ha! Wewe umenifunua lemba. Umelitaka hilo Bikachala. Nilikwambia utulize kimung'unyo, hukutaka kunsikiliza. Ha, siamini macho yangu. Yaani katika siku ambazo umenizalilisha ni leo. Ui.
Wowe.
Mkulu. Hii, punguzeni kelele. Bulungutu jitu la zama na zama, bumbuli bwanyenye la miaka yote ambalo lilishawahi kula magimbi sufuria zima na halikuvimbiwa. Mimi huyo Kitundu Kipalangoto Black America, chawi jeusi. Mbona kelele hovyo hovyo? Kuna nini hapa?
Mkulu, we hapo kusoma huwezi, hata picha huioni.
Na degree wewe, picha iko wapi?
We huoni kidonge hiki kichwani.
Huyu bibi yuko wapi? Mbona hamna mtu? Hamna mtu mundani. Kwa hiyo tuseme ametoroka. Sasa atakuwa amepitia wapi? Na milango yote imefungwa. Haya ni mauzauza kwa kweli.
We Mashavu, hebu fungua mlango. Kumbe uko wazi. Vipi ushamchapa kube?
Malkia, sijakuta mtu mundani.
Nimekuja kushuhudia mwenyewe kwa macho yangu unavyomaliza huyo bibi. Vipi, ushamfungia kwenye kibanda cha kifo?
Karaba, Malkia mtukufu wa kasri hii ya Hamdala Kiuno, mimi nimeingia kwenye hii chemba na sijakuta mtu.
Wewe Mashavu kama tumbo la kenge mwenye ujauzito, usijaribu kunambia utumbo kama huo.
Mtukufu Malkia, si utumbo huo ninaokuambia, yule bibi sijamkuta humu ndani kweli.
Mashavu, usirobote. Naomba usirobote mbele yangu. Hii chemba tuliifunga, tena tuliifunga na kufuli kubwa. Hakuna mtu mwingine tuliomkabidhi funguo zaidi ya wewe. Sasa iweje utuambie hujamkuta humu ndani yule bibi?
Mtukufu, ni kweli mi mwenyewe hilo jambo linanishangaza kidogo, kwa sababu nimekuta chemba imefungwa kama ulivyosema, nikafungua na kuingia ndani, lakini baada ya kuingia ndani sijakuta mtu yoyote kwa kweli. Na Mungu anaona kama mimi nimefanya jambo lolote la kumtorosha yule bibi, niko tayari mnimalize, lakini sijafanya hivyo mtukufu.
Toka mwanzo nilikuona tu kwamba wewe una kinyengemulo fulani hivi cha usaliti. Sasa mimi nakwambiaje, utachukua nafasi yake.
Kwa namna gani Malkia?
Tunakumaliza.